Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Hebu tuelezee wewe ilikuwaje, maana sasa tumepiga stori za huyu jamaa na mguu na nini.
Umeona?
Hebu tuambie ilikuwaje kuhusu wewe.
Sasa siku moja bwana, nipo zangu home, mzee kasafiri.
Mm. Mm.
Sasa kuna baadhi ya vitu vilikuwa vipo nyumbani, ikifikaga yani jioni jioni huwa tunavitoa. Tunaviweka nje, ikifika jioni tunaviingiza ndani. Sasa siku nimekaa, mimi muda wangu wa kulala ni kuanzia saa 7, yani mimi silalagi mapema.
Mm.
Sasa siku nipo mwenyewe nyumbani, imefika kama saa 6 hivi usiku, umeme ukakata.
Mm.
Sasa na mimi umeme ukikata, mimi humo ndani hakulaliki tena.
Mm.
Nikasema hapo umeme umekatika hapo humo ndani tena saizi hakuwezi kulalika.
Mm.
Huwa tunaendaga kwenye sehemu hiyo ambayo nakwambia tunakaa tunapiga story.
Mm.
Tukipiga story pale, ikifika muda wa kulala tukiona kama labda umeme hamna au luku imeisha, pembeni kuna msikiti huwa tunaendaga tunalala.
Mm. Mm.
Msikiti una gorofa juu kabisa.
Mm.
Tunaenda tunalala kule. Kwa hiyo tunabeba tu mashuka tunaenda kunalala kwenye majamvi yale mpaka asubuhi tunaenda zetu home.
Mm.
Sasa nimekaa umeme ulivyokatika nikasema saizi humu ndani mimi siwezi kukaa.
Mm.
Kwa hapa cha kufanya niingize hivi vitu ndani nisepe kakae kwa washikaji, babu umeme ukirudi nirudi au nikalale msikitini. Sasa ndani kiza nitaviingizaje vile vitu? Kulikuwa kuna chemli, taa chemli ile.
Mm.
Nikachukua ile taa na naiangalia haina mafuta. Sasa hapa naiwashaje? Ila kawaida ya utambi ule chemli huwa mafuta yakisha yaishi yote hadi kwenye ule utambi.
Unabaki kidogo
Mm.
Yanabaki.
na nini unabaki na nini?
Sasa yale vile vinavyobaki kuwasha na maana ule utambi unaungua.
Unaungua kweli.
Unaungua wote ukishaisha na maana kwa siku nyingine ukihitaji kuutumia inabidi uifungue, uivute juu ule au utoe utupe uweke mwingine.
Utatupa. Uvute. Mm.
Sasa mimi nikasema ngoja nitumie tu muda huu sawa.
Sio experience eh?
Sana tu sina kaa bushi mimi ndio kijijini.
Umeona?
Najua mpaka koroboi hizo natumia.
Hey.
Unasoma wewe kusomea koroboi?
Eh.
Hujawahi.
Eh.
Umeona? Nikasema ngoja niwashe nitumie mwanga huu kuingiza ingiza hivi vitu nini.
Eh. Eh.
Nikaiwasha ile. Tap, unakuwa unawaka pap. Afu mwisho wa siku ile kiungua inabaki kama kijinga cha moto hivi. Ndio kawaida inabaki kama kijinga cha moto. Sasa kile kinakuwa kinaisha taratibu taratibu taratibu, unaisha wote.
Inaisha eh.
Nimewasha nikaanza kuingiza vile vitu, nimeingiza nimeingiza, nimepanga ndani fresh, nimemaliza. Kile nacho ndo kikawa kile kitambi ndo kimeshaungua chote sasa.
Mm.
Kimeshaisha chote. Nikasema hapa tena hivi ambapo kwa kuwa nishaviingiza ndani, hivi vingine naja tena kuvipanga, sisi vishakuwa ndani.
Mm.
Nikafunga zangu mlango, nikaenda maskani.
Kwa wana kupiga story kama kawaida.
Kwa saa 6.
Mm.
Piga story na piga story, piga story. Siku hiyo watu hawakuwa wengi. Nafika mpaka saa 8 hivi.
Mm.
Ashikaji akamwambia bwana oya. Kaa vipi tunaweza tu tukaa sababu msikitini umeme upo muda wote.
Mm.
Kabisa tukalale msikitini, akamwambia poa.
Mm.
Sasa kwenda kula akaniambiaje oya, sasa mwanangu wewe hapo si unafungua kwenu kavipi kachukua mashuka.
Mm.
Mimi siwezi kwenda home. Nikamwambia ananiambia mimi.
Wanakusema wewe. Eh.
Nikamwambia fresh, ngoja mimi nikachukua mashuka. Nikaenda home bwana. Hii nafika nyumbani. Yaani
Mbona unacheka?
nafika nyumbani. Yaani nakuta ile chemli ile inawaka fresh.
Mm.
Yaani unajua inawaka. Yaani inawaka vizuri kabisa. Yaani kama vile ina mafuta ni fresh, yani inawaka tena ina mwanga mkali. Tofauti hata na hivi kawaida. Unajua chemli ukiwasha ile moshi moshi unaweka ukungu.
Mm. Mm. Mm.
Ah.
Hasa na ile nani ile chupa yake ile ilikuwa haikuwa safi.
Mm.
Kwa hiyo ina maana hata mwanga ambao ulikuwa unatoa mwanzo ni mdogo tofauti na niliokuta mimi.
Unatoka eh.
Yaani unatoa mwanga vizuri.
Ah.
Hasa nikaa nimesimama uliza. Nikaa najiuliza. Ina maana atakuwa ni mzee karudi kaiwasha itaa.
Mm.
Lakini kwa mazingira aliyoiacha haizi mzee akarudi aanze kuhangaika na hii taa, aanze sijui kufungua mpaka uje avishe utambi na saa 8 hii mafuta taa katoa wapi?
Mm.
Sikuogopa. Mimi waga sinaga mapepe. Yaani nikishaona kitu cha ajabu mimi siogopagi kwanza.
Mm. Mm.
Nikaenda paka. Nikaenda sikufungua mlango, nikaenda dirishani. Sababu dirisha kwanza nilikuwa nimeyafungua.
Mm.
Nimefika dirishani nachungulia ndani, naona taa inawaka freshi. Sasa kila nikijaribu kuwaza sipati jibu. Nikasema hapana, humu ndani sio kwa kuingia.
Mhm. Ukaanza kuogopa.
Sasa hapo mimi mwenyewe sasa baada ya kuchungulia mle ndani hamna mtu, mlango funguo na mimi mfukoni.
Na wakati unatoka ulizima taa au uliwasha, uliacha inaendelea kuwaka?
Mlango
Anakwambia ilizima kabisa.
kile kilizima, yani kile kilizima mimi bado sijatoka.
Na huna ndugu wala labda
Hamna mtu yote ambaye anaweza kuingia ndani. Funguo nao mimi mfukoni.
Mm. Ehe. Huo uchawi au ni miujiza?
Tusikilize kwanza.
Umeona? Hamna mtu yote anaweza kuingia ndani.
Eh.
Na mimi ule chemli ilizima, mimi bado nipo ndani. Nikaangalia kwanza, nikasimama mlangoni. Naanza kusikia miguu sasa yani. Ukienda mbele miguu inarudi nyuma.
Mwongo. Yaani ni
Miguu inatetemeka.
Inatetemeka yani hapo. Yaani mwili kabisa umechoka na
nikafikiri
Yaani mwili umechoka, nywele zinasimama, yani mwili tena ushaingia ganzi.
vibrate.
Nikaona hapa sio pa kukaa.
nikajua za huku ni kweli ndio uchawi umeanza, miguu inaenda nyuma kwa mwili.
Baba, nikatoka.
Ehe.
Mm.
Nikaondoka zangu, nikaenda hadi kwa washikaji kwanza. Sikwambia chochote.
Mm.
Nikamwambia bwana ndani mwanangu kiza, mimi siwezi. Sasa wewe ndani kwako upajui. Nikamwambia bwana miausho. Ikabidi tukamtuma mtu mwingine ndo akaenda akaleta mashuka kwao.
Kwa
Kwao lakini sio kwenu.
Sio kwetu.
maana
Kaleta mashuka tukalala. Sasa asubuhi mimi nimelala mimi usingizi hauji.
Mm.
Nawaza ile taa aliyewasha nani? Aliyewasha taa nani? Asubuhi kulivyokucha nikaenda. Nilipofika tu nyumbani, fungua mlango, cha kwanza ni kwenye ile chemli.
Mm.
Yaani ndio cha kwanza. Sasa nimefungua mlango kwanza ndani kuingia sasa.
Mm.
Sasa najiuliza, humu ndani nini kimetokea? Ila kwa kuwa ni mchana, watu wengi, kwa hiyo nawezi kuogopa.
Eh. Watu wengi kwa so issue Eh.
Nikaingia ndani nikachukua ile chemli, ndio kitu cha kwanza.
Eh.
Nikaiangalia ile chemli, nikaitoa, nikatoa ile nani chupa yake, ikabidi nikaogoe utambi. Nikakuta umeungua. Yaani uliungua kama vile mwanzo mimi nilivyouacha.
Ulivyokuwa umewacha
Vile vile. Na chemli ile nani lake ni lina ukungu ule moshi moshi wa mafuta taa vile vile kama kawaida.
kama kawaida,
Nikasema da ise.
labda uko unaota.
Yaani hawa jamaa, yani ilimradi tu, yani uchawi, yani ilimradi tu mtu tu yani akutese tu, yani basi.
akuweke attention fulani.
Alikuwa anaota bana
Huo uchawi wewe, ndio uchawi upo dogo.
Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.